Kampuni ya kufadhili ununuzi wa mali ya MOGO imetozwa faini ya shilingi milioni 11 na halmashauri ya kudhibiti ushindani humu nchini. Kampuni hiyo imeshutumiwa kwa kuwapotosha maksudi wateja wake kuchukua mikopo ghali ya sarafu ya dola. Kampuni hiyo hivyo basi imeagizwa kuwarejeshea wateja wake watatu takriban shilingi 345,000 pesa za ziada walizotozwa katika salio la mikopo yao. Kwa habari hii na nyinginezo ni katika mkusanyiko wa taarifa za biashara.
Halmashauri ya ushindani humu nchini inasema baada ya kutathmini na kuchunguza kesi zilizowasilishwa na walalamishi wanne, imebainika kuwa kampuni hiyo ya kufadhili ununuzi wa mali ilikiuka kifungu cha 504 cha sheria ya mashindano. Walalamishi wanaishtumu kampuni ya MOGO kwa kurekebisha riba ya kiwango cha bapa hadi kupunguza salio kwa dola za Marekani licha ya kuwa mali hiyo inanunuliwa kwa shilingi za Kenya. Hata hivyo, MOGO inasema mabadiliko hayo yametokana na kuimarika kwa thamani ya dola dhidi ya shilingi ya Kenya. Aidha, kampuni hiyo inasema mikopo ya dola ni halali na ilikuwa na riba ya kiwango cha chini ikilinganishwa na riba ya mkopo wa shilingi ya Kenya, na kwamba wateja walikuwa huru kuchagua mikopo wanayotaka. Baada ya kuchunguza malalamiko hayo manne, halmashauri hiyo inasema ilifikia kauli kwamba MOGO ilikiuka sheria, haswa vifungu vinavyozuia uwakilishi wa uongo au upotoshaji na kujihusisha na vitendo visivyo halali wakati wa utoaji mikopo. Kwingineko, Kenya iliuza kilo milioni 3.3 za parachichi hadi Uingereza kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Septemba mwaka huu. Serikali imekuwa na nia ya kuongeza mauzo yake hadi Uingereza ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 55 mwaka uliopita. Na ili kuongeza mauzo ya parachichi nchini Uingereza, Kenya inakaribia kuafikiana na maduka mawili nchini Uingereza ambapo itakuwa ikisafirisha hadi nchini humo makonteina 10 ya parachichi kila wiki.
We are in conversation and negotiating with two major UK supermarkets to be sending our avocados from Kenya.
Hatimaye, waziri wa maji na usafi wa mazingira Eric Mureithi ameonya wanakandarasi wanaochelewesha miradi muhimu ya maji. Waziri huyo amesema wanakandarasi ambao hawatakamilisha kazi kwa wakati watachukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na kusitishwa kwa kandarasi hizo. Miradi mbalimbali ya maji imecheleweshwa kutokana na mvutano kuhusu malipo ya fidia ya ardhi, bili ambazo hazijalipwa na ucheleweshaji wa malipo miongoni mwa changamoto nyingine.
We have had commitments on terms of resources that are required to be deployed to ensure that these works are done on time. And we have set a date for us to have another discussion next year. These are key flagship projects whereby even His Excellency the President himself pronounced himself when he was here, and we are doing follow-up on a bi-weekly basis, both from the agency and also from the ministry. The progress is not good, to be honest, and contractors have to pull up themselves. We are looking at how to support them financially. We are looking at repercussions of extensions of time, because these come at a cost to the taxpayer. So value for money has to be realized in these projects.